Sehemu ya 8. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vile vile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer Mbabe Ramadhan Adamu. Basi kabla ya kutoka kwenda kwenye hoteli ambayo tulikuwa tumepanga kukutana wawili sisi, Asia alinitumia ujumbe mfupi wa maandishi uliokuwa ukisema, leo nataka nikupe zawadi. Kidume nikazidi kuzidisha amsha amsha ama haraka za kuwahi eneo la tukio, kwa sababu niliamini kuwa pengine kulikuwa na zawadi kubwa ama ningepata zawadi ambayo nisingesahau maishani mwangu mote. Hivyo ilikuwa ni kama naenda kusherehekea sikukuu hivi. Nilimwaga mama kuwa nilikuwa nikienda mahali kukutana na jamaa yangu, naye aliniruhusu tangu jana yake usiku. Hivyo nikaanza safari ya kuelekea eneo la tukio. Nilipofika katika hoteli ambayo tulikuwa tumepanga kukutana, nilimtumia ujumbe mfupi Asia kuwa nilikuwa nimefika hotelini. Yeye tayari alikuwa ameshafika kwa muda mrefu kidogo. Ndani ya dakika 5 tayari Asia akawa ametoka nje ya hoteli hiyo na kuniambia niingie ndani. Tuliongozana huku njia nzima hakuna ambaye alikuwa anamuongelesha mwenzake mpaka pale tulipoingia kwenye moja ya lifti katika jengo hilo. Nakumbuka ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda lifti, ndugu msomaji na msikilizaji. Lifti ilipogota tukatoka na tukaingia katika moja ya vyumba ambapo kwa makadirio tu ilikuwa ni kama ghorofa ya 10 hivi. Ilikuwa ni kama ndoto nilipoingia na kukaa chumba kimoja na mtoto mzuri Asia, kwani sikuwahi kufikiria hapo nyuma kabla kama ningependwa na mwanamke wa aina yake mwenye hadhi ya juu kwenye mlengo wa kiuchumi pamoja na uzuri pia. Tulipoingia ndani, hakika kulikuwa na mazingira ama mandhari mazuri ya kuvutia ambayo niliwahi kuyaona katika maruninga tu. Asia akaelekea moja kwa moja kitandani ambapo alijibwaga. Akili yangu kwa muda huo ilikuwa imeshagundua nini hasa kilichomfanya Asia nipeleke katika hoteli hiyo ama alilete katika chumba hicho, sambamba na zawadi ambayo alikuwa akitaka kunipa. Wakati tukiwa tumekaa tunajaribu kutupiana maneno mawili matatu, tukasikia mlango unagongwa. Baada ya kwenda kuufungua mlango huo, tukakutana na mhudumu ambaye alikuwa ameleta chakula. Nilikibeba na kusogea nacho katika meza iliyokuwepo chumbani hapo na kukiweka. Baada ya kuweka, nikamwambia Asia kuwa tungepata chakula kwanza, alafu tutaendelea na mazungumzo. Asia akaniambia kwa sauti ya kudeka, jamani Abainder, mimi nataka unilishe. Nilishe kwanza alafu wewe ndio utakula. Aliongea Asia na mimi bila hiana nikachukua chakula hicho na kusogeza mpaka pale kitandani alipokuwepo, kwani aligoma kuja hata kukaa kwenye kiti. Muda huo alikuwa akiniangalia kwa macho ya uchokozi ambayo yalikuwa yanatoa ishara zote ya kwamba kuna kitu alikuwa anakihitaji. Chakula hicho kilikuwa ni kuku wa Kiswahili na chipsi. Nilichukua kimoja kimoja na kuanza kumlisha. Lakini wakati naendelea kumlisha mtoto huyo mzuri, ghafla aliushika mkono wangu na kuutia kwenye mdomo wake. Liendelea tukio ambalo huwa wanafanya wenza ama mke na mume wapo kwenye faragha. Na siku hiyo tulifanya vitu vingi, pengine zaidi ya hivyo ambavyo mke na mume huwa wanafanya. Tukiwa tumeshamaliza yale ambayo tulikuwa tumekusudia, Asia akiwa amelala kifuani kwangu aliniambia, Abainder, mume wangu, leo nataka tulale wote humu mpaka asubuhi. Aliongea Asia kwa sauti ya kuchoka iliyotokana na safari ndefu ya ulimwengu wa mapenzi. Nikiwa sina hata shembe ya chaka nikamwambia, da, unajua sijaaga leo nyumbani bwana. Nitakuwa nimempa mama wasiwasi mke wangu. Siku nyingine, nilimwambia Asia huku nikiwa najaribu kumwangalia. Naye akaniangalia kwa kunyanyua uso wake kisha akasema, jamani, si umwambie tu kuwa umelala kwa mshikaji wako bana. Mimi sipendi. Aliongea Asia kwa sauti ya deko ili kuendelea kunishawishi nikubaliane na adhima yake. Nikamwambia, tambua kwamba Asia, mimi ni wako na nakupenda zaidi ya unavyofikiria. Huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo usihofu, maana najua tutakutana tena na tena na tena na tutatimiza lile ambalo unalitaka. Mimi nakupenda na wala sina haja ya kuwa na haraka ya kuwa na wewe, kwani tuna mpango hadi wa kuja kuoana. Hivyo mke wangu, kama uko hapa, sina haja ya kuwaza kuwaza labda niseme nitafute wanawake wengine. Siwezi kufikiria hivyo. Wewe mimi ni wako. Ni sawa na kuku tu. Waswahili wanasema kuku wako manati ya nini? Nilimwambia Asia ambaye alinyanyuka na kunishika shingo, kisha akanikisi ama akanibusu kwenye shavu langu. Baada ya muda tulijiandaa na kuanza kutoka katika chumba ambacho tulikuwa tumekodi ama kupanga kwa muda. Tukiwa tunatembea kwenda kwenye mlango, Asia alinikumbatia kwa nyuma kisha akaniambia, Abainder, mume wangu, naomba usiniache please, maana nahisi ndio itakuwa mwisho wa maisha yangu. Aliniambia Asia, kisha mimi nikamjibu, mimi ni wako Asia, wala usifikirie hicho unachofikiria kwamba siku moja nitakuja kukuacha. Mimi ni wako hadi pumzi yangu ya mwisho. Hiyo ndiyo itakayotutenganisha mimi na wewe. Tulitoka kwenye chumba hicho na tukakabidhi funguo kwa dada ambaye alikuwepo mapokezi. Tulipotoka nje tu ya hoteli hiyo kulikuwa na taksi ambazo zilikuwa zinachukua abiria kutoka hoteli hiyo kwenda maeneo mengine ambayo wangetaka kwenda. Tukiwa nje, Asia alinishikisha noti kadhaa za shilingi 10,000 kisha kuniambia kuwa ningefanya nauli. Kwa kweli sikuwahi kupendwa, sikuwahi kupenda kufanywa Mario, hivyo nilikuwa nachukia sana kitendo kile cha Asia kunipanipa pesa. Lakini Waswahili wanasema fungu wakati fulu watakula nini? Ngedele hawezi kutema bungu. Hivyo hakukuwa na namna zaidi ya kuichukua tu ile pesa. Asia aliniambia, mume wangu, huu ni muda wako na inabidi nikufanyie hivi, kwani naona kuwa una uhitaji mkubwa sana na naamini utafika tu muda wewe kunipa, kwani bado huna kazi na bado unasoma. Hivyo mimi kama ninacho nitakusaidia, kwa sababu naamini itafikia wakati wewe pia utanisaidia. Aliongea Asia kitu ambacho kiliniingia sana akilini na kuamini kuwa ule haukuwa umalio, bali pengine lilikuwa ni deni. Nikatabasamu kisha nikamwambia, ko unanikopesha hii? Baada ya kumwambia vile, Asia alicheka akaniambia, kisha akasema, hebu acha upuuzi. Haikuchukua muda nikapanda gari ambalo Asia alikuwa ameshalilipia, kisha tukaondoka eneo hilo. Baada tu ya kufika nyumbani nilimkuta mama sebleni, na hata bila salamu akaniambia, "We mpuuzi, siku nyingine kama unakuwa unajua utachelewa huo unanijulisha mapema." Kauli ile iliashiria kwamba mama alikuwa na wasiwasi mkubwa juu yangu, kwani nilichelewa sana kurudi siku hiyo. Alinigombeza sana kwa kunilaumu kwamba kwa sababu gani sikumjulisha kabisa na kumfanya awe na wasiwasi. Sikuwa na namna zaidi ya kumwomba msamaha. Kisha tukaongea kidogo na nikaelekea zangu chumbani kwangu. Nilipofika nikamtumia ujumbe mfupi wa maandishi ya Asia na kumwambia kuwa je, alikuwa amefika salama nyumbani? Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Alhamisi na kesho yake ilikuwa ni Ijumaa. Kutokana na uchovu niliamua kushinda ndani. Sikupenda kabisa kwenda chuoni siku hiyo. Lakini nikiwa kwenye mapumziko, rafiki yangu Polo alinitembelea, na baada ya kunitembelea nikammegea story juu ya kile ambacho kilitokea kati yangu na Asia. Baada ya kummegea story tulicheka sana. Kwa kuwa kesho kutwa yake ilikuwa ni Jumamosi, Polo pia alikuja siku hiyo. Tena siku hiyo alikuja na baadhi ya movie kwenye CD. Alikuja majira saa 6 hivi. Tukaweka na tukaanza kuangalia. Nikiwa naangalia movie nilikuwa nikiendelea kuchati na Asia. Kitu ambacho alikuwa akiniambia kwa muda huo kupitia ujumbe mfupi wa maandishi ilikuwa ni kwamba nilikuwa fundi na nilikuwa najua namna mzuri ya kumridhisha. Alinipa sifa kedekede ambazo nyingine niliona tu akinijaza, pengine sikuwa nimefikia kiwango hicho. Nilimwambia kuwa mimi hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, hivyo sikuwa fundi sana, asinisifie sana. Akanipaka mafuta kupitia mgongo wa chupa. Lakini wakati naendelea kuchati naye, ghafla nikasikia mlango unagongwa. Kwa kuwa mama alikuwa karibu na jiko, akaenda kumwangalia mgeni alikuwa anabisha hodi. Baada ya kufungua mlango, mama alimwambia, "Habari mwanangu." Nikasikia sauti ikisema, "Salama, shikamoo mama." Ghafla mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi. Nikahisi kama dunia inazunguka mara 10 zaidi inavyozunguka kawaida. Hofu ikatanda, tumbo langu likaingiwa na joto juu ya ile sauti ambayo niliisikia ikiongea ama ikijibu salamu ya mama. Itaendelea. Usikose sehemu ya 9. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa. Vile vile inatungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam.